Naam, hii ni Wednesday Night Special kabisa tukiwa hapa katika nchi ya Misri jijini Ismailia. Na kwa nini nakwambia ni special? Kutokana na kile ambacho kimetuleta au kimetufanya tuwepo huku katika kambi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kama unavyoweza kuangalia mandhari ambayo unaiona hapo, hapa ni pembezoni kwa eneo ambalo linapita ile Suez Canal, na katika eneo hili ambayo Simba wameweka kambi yao Mercure Hotel, lakini hii ni island, kisiwa ambacho kina mchanganyiko wa maji yanatoka baharini na maji ambayo yanatoka ziwani. Kwa hiyo mandhari ni ya utulivu hali ya juu. Unayaona maji lakini mawimbi unaona yanaenda upande mwingine, ya upande wa ziwa yametulia. Ndio hapo ambapo Simba Sports Club imepiga kambi. Ni sehemu ambayo ina viwanja vya mpira vinne, kiwanja cha mpira wa kikapu, kiwanja cha tennis, mpira wa meza ping pong, lawn tennis, gym ya kisasa, swimming pool ya kisasa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukasema kwamba aliyetangulia, anayefanya shughuli hizi aliitambua vipi? Na hii ndio kazi ya Abass Selemani Ali ambaye ni mratibu wa Simba Sports Club. Abbas, habari ya saizi bwana?
Nashukuru Bwana Patrick, habari ni mzuri kabisa bwana.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu, hali hii safi, mambo yanaendelea vizuri kama unavyoona, kama ulivyosema kwamba mandhari hapa ni tulivu, basi na kila kitu hapa burudani.
Unajua basi kwa miaka kadhaa hapa umekuwa ukinikimbia kimbia, na kukimbia kwako ni kutokana na maswali yangu kutaka kujua kwamba umekuwa ukifanikiwa au mkifanikiwa kama Simba katika maeneo, na hasa eneo kubwa sana ni kuweza kufika katika kambi au katika hoteli ambayo huwa haina malalamiko, hasa katika nchi nyingine ngumu ngumu. Mfano tulikutana Niger kule, nchi ngumu kuliko zote, lakini uliweza kupenetrate na kupata hoteli ya maana. Sasa hebu niambie kwanza, wewe ukiwa mratibu hivi vitu au camp kama hizi, unaanzaje kutengeneza njia ya kuweza kufikia maeneo kama haya?
Kwanza si kwamba nilikuwa na kukimbia, lakini inatokana tu na ratiba zangu na za kwako zinakuwa kwa maana moja au nyingine zimekuwa zikienda tofauti tofauti. Kwa hiyo kama ulivyouliza swali kwamba kazi hii ni kama kazi nyingine yote. Kwa hiyo kwanza kabla yote unatakiwa upende kazi yako, lakini pili ujaribu kuumiza kichwa chako kuangalia mahitaji ya timu nini nataka, kwa sababu kabla ya kujua timu nini nataka hauwezi kupata muda sahihi wa kupata kile ambacho timu inakitaka. Kwa hiyo kwanza la sahihi ujue timu mahitaji nini, mahitaji ya timu, hoteli kama hoteli ya level ngapi, sawa, na average ya bei pia, hivyo vitu tunazingatia. Lakini wakati mwingine ni network. Dunia sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye mpira kama timu kubwa ya Simba, tayari unatakiwa mtu ukiwa na logistic manager wa Simba au manager wa Simba uwe na network duniani ili iweze kukurahisishia kazi, kwa sababu huwezi kila sehemu ukawa unaweza kufanya kazi wewe peke yako, wewe kama wewe. Kwa hiyo ukishakuwa na network basi kazi inakuwa rahisi zaidi.
Hebu nikurudie kwanza kwa nyumbani kwenye NBC Premier League, kwa sababu naweza pia ikawa nawasaidia waratibu au mameneja wengine wa vilabu vingine. Kwa mfano kwa Tanzania au Dar es Salaam, huo una network ya namna gani na kwa nini Simba imekuwa ikipata maeneo mazuri katika mikoa ambayo wanaenda kucheza?
Kimsingi ni kama vile nilivyokuambia network, kwa sababu kama kwanza ni kujua kwamba timu inahitaji nini. Hilo ndio kitu cha kwanza. Mahitaji ya timu ni nini? Yakishakuwa mahitaji ya timu ni nini, basi kazi yako kwanza inakuwa rahisi kujua kwamba kuyatengeneza yale mazingira na mahitaji yale kwa kipindi kirefu kabla ya uhitaji. Kwa hiyo kazi yangu mimi naifanya 24 hours 7 day a week. Yaani kila siku ninapokaa, ninakaa, nafikiria, naangalia ratiba, kujua ratiba next week, next month kuna mechi ngapi na kama mechi ngapi tunaenda wapi, kwa sababu hizi hoteli ambazo tunazofikia si za kwetu. Kwa hiyo hazikupi guarantee kwamba unapokuja wewe utaikuta hoteli iko wazi.
Wazi.
Lazima unaweza kukuta hako watu wapo, kuna wateja wa kutosha. Kwa hiyo ni vyema ukafanya kazi yako kila wakati na kuhakikisha kwamba timu yako inapata sehemu sahihi inayostahili kwa wakati ambao wewe unahitaji. Kwa hiyo haitakiwi kufanya kazi ya kushtukiza, yani watu waache kufanya kazi ya mazoea. Kwa hiyo sio kazi ya kufanya kwa mazoea, ni kazi ngumu ambayo inakuhitaji muda wako, inahitaji akili yako na utulivu wa hali ya juu ili kuweza kufanikisha hilo.
Kwa nikiangalia kwa ratiba za ligi yetu mara nyingine zinakuwa zina changamoto.
Mabadiliko yanaweza katokea ndani ya usiku tu. Sasa kwa changamoto kama hizo huwaga unafanya nini au unafanya nini kuweka sawa?
Na ndio maana nimekuambia ninafanya kazi masaa 24. Kwa muda wowote ninapopata taarifa ya mabadiliko, no muda huo huo mimi ninaweza nikafanya mabadiliko kwangu, na sio mabadiliko ya ligi tu, hata makampuni yetu ya ndege ya nyumbani pia yana matatizo hayo, kwa sababu ukiangalia makampuni ya ndege nyumbani tuna makampuni mawili, ATC ambao sisi ndio wadhamini wetu kwa safari zote za ndani, lakini kuna Precision Air. Sasa kutokana na mabadiliko ya ligi na ATC nao wamekuwa wamejipanga, unajikuta wewe siku ambayo unatakiwa usafiri sasa hutakiwi kusafiri tena, na tayari ushafanya booking ya ticket au ushafanya payment ya ticket. Sawa, na ndio maana ninasema kwanza kikubwa ni network. Ukishakuwa na network inakurahisishia wewe kufanya hii kazi. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia ninafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo hata uibadilishe saa 10 mimi kwangu hainipi tabu, kwa sababu bado nakuwa niko kazini. Kwa hiyo ni rahisi kufanya kazi, inapofika saa 12 au saa 1, saa 2 nakuwa nishapata majibu.
Naam. Tukizungumzia kambi hii ambayo iko hapa sasa hivi Ismailia, ilikuwaje rahisi kuweza kutambua katika mji wa Ismailia hapa kwamba kuna Mercure Hotel ambayo ina facility zote na timu kubwa zote zinaweza zikafika hapa, kwa sababu mimi nimeshuhudia Pyramids wakifika hapa, timu kutoka Saudia pia zikifika hapa, na nimeambiwa kwamba Ahly pamoja na Zamalek na timu nyingine zikija kubwa zaidi ndio huwa zinafikia hapa. Wewe ulipataje hiyo?
Kimsingi kwanza kama nilivyosema mwanzoni, kujua mahitaji ya timu nini inataka. Kwa hiyo wakati na msimu unakwenda kuisha tayari kama management tulikaa tukasema okay fine, lazima maandalizi ya pre-season yaanze kabla msimu kumalizika. Sawa. Kwa hiyo kuna sehemu kadhaa zilipendekezwa, ikiwepo Morocco, ikiwepo South Africa, Misri, Algeria. Yes. Lakini mwanzoni ilikuwa direct tuende South Africa. Lakini ukiangalia hali ya hewa ya South Africa saizi, hali ya hewa kule kidogo baridi ni kali sana. Baridi ni kali sana. Unafika wakati mpaka usiku ni grade 1. Kwa hiyo kidogo kwa tunakotoka sisi, hali ya mazoezi, kutaka kukipata kile tunachokihitaji kwa maana ya kufanya mazoezi katika usahihi, tukaona haiwezekani. Sasa baada ya kuamua kwamba tunakuja huko sehemu, sasa ndo tulianza kufanya hiyo kazi, kwa sababu kuna wakati mwingine swala la pre-season hili hutakiwi kufanya peke yako, mratibu kama mratibu unashirikisha na watu, kwa sababu unaona kama Madam CEO wangu naye sasa ni mtu ambaye hata mimi sasa naweza nikamwamini nikamwambia CEO, hebu naomba nifanyie kitu, kwa sababu tayari na yeye she has network ya nguvu ya kutosha. Kwa hiyo kushirikiana na CEO tulipata kujua Ismailia kwamba kuna hoteli nyingi, na nikuibie siri tu, haikuwa hoteli hii peke yake. Pembeni ya hii hoteli kuna hoteli inaitwa Tulip, na ni hoteli mpya imefunguliwa siku 15 zilizoisha. Na wale Tulip walitupa quotation zao na kila kitu. Tatizo tu la Tulip, hawana viwanja vya mazoezi. Wana sehemu zingine vyote, wana viwanja vya basket, wana viwanja vya nini, lakini kiwanja cha football iko hakipo. Kwa hiyo tukasema okay fine, kweli hii ni hoteli mpya inafunguliwa siku 3 tu baada ya sisi kwenda, lakini kidogo kutembea kutoka pale kuja hapa sio kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo kwa kambi hii kidogo nishirikiana na Madam CEO kuipata, na yeye akanipa msaada mkubwa, ikaweza kupatikana kambi nzuri namna hii unavyoiona.
Safi sana. Basi unajua katika Afrika tumegawanyika sana. Kuna Afrika yani kusini, kuna mashariki, kuna kati, kuna kaskazini, na lugha zetu zimechanganyika. Changamoto gani unazokabiliana nazo ukienda kwa sababu kama hapa kuna wakati mwingine mpaka nakushangaa nasikia unaongea Kiarabu, sasa unauliza basi huyu Kiarabu kakijua lini? Lakini ngoma inaenda vile vile ambavyo umezungumza Kiswahili.
Kikubwa unaojua ni changamoto, hii ni changamoto lakini sio changamoto. Ndio maana nikasema hautaki kufanya kazi kwa mazoea, kwa sababu kimsingi kabisa katika Afrika kama ulivyosema nchi nyingi zimechanganyika, lakini kuna lugha tatu kubwa ambazo zinaongelewa, ukizijua hizo hazikupi shida. Kwa hiyo kitu cha kwanza sizungumzii Kiswahili kwa sababu lugha yangu. Kwa hiyo ninajua nitapokwenda Zimbabwe, Malawi, sijui Kenya, Uganda, sitopata tatizo la lugha kwa sababu wanaweza wasisikie kusema wao, lakini wakanielewa nahitaji nini na mimi nikawaelewa wao wanasema nini, tukamaliza kwa design hiyo. Kwa hiyo ukikatisha ukienda kwenye Afrika Kaskazini, huko ni Kifaransa.
Ilikuwa ni Kifaransa. Kwa hiyo ilikuwa haina budi, lazima nijifunze Kifaransa, niweze kujua Kifaransa ili kurahisisha kazi, kwa sababu kuna wakati ilikuwa ni ngumu kabisa, unafanya kazi kama yani bubu si bubu, yani kwa hiyo ilikuwa ina jinsi. Kwa hiyo na ukija hapa katikati hapa ni no English, no English, no English, Arabic please. Kwa hiyo nilijifunza maneno machache yale ya muhimu ya Kiarabu ili iweze kunirahisishia kazi yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, hakuna kinachokuwa kirahisi, lakini lazima ujaribu kutafuta hiki, utafute hiki, unaenda.
Kazi ya uratibu pia ina mambo mengi, na kwa namna fulani asilimia nyingi unadili moja kwa moja na wachezaji. Wakati mwingine wachezaji wamekwama visa, kuna wakati mwingine wachezaji ndio wanaingia na vitu kama hivyo. Kuja huku Misri, hili lilikuwa lina ugumu wowote, lakini pia kudeal na wachezaji, hili unafanya vipi Abbas? Unashirikiana nani na linafanikishwa vipi wachezaji kutoka maeneo tofauti kufika katika wakati ambao unahitajika, lakini pia visa zao? Maana nazungumzia visa, kwa mfano visa za Egypt nilishangaa mmepata mapema, nikajiuliza lini mmeenda ku apply, nikaambiwa mmefanya hata kabla mechi za kanda ya kaskazini nyanda za juu pale hazijamalizika.
Ya, tunarudia pale pale mwanzo, kwanza kujua timu inataka nini. Kwa hiyo timu tayari ishakuwa tumesha decide kwamba tutakwenda pre-season Egypt, kwa maana Misri. Sasa sisi tulivyocheza tarehe 23 mechi yetu, kabla ya mechi yetu ya tarehe 23 tulikuwa tunajua kabisa baada ya tarehe 23 tutakwenda Mbeya, tutatoka Mbeya tutakwenda Songea. Safari itachukua siku 8, tutarudi pale. Lakini tukirudi pale inakuwa ni tarehe 30 ambapo kila mmoja sasa atahitaji kwenda mapumziko. Huwezi kumzuia mchezaji pale umwambie bwana subiri siku 4 kwa sababu pasipoti yako inaenda ubalozini kwa ajili ya visa. Kwa sababu moja, muda wa mapumziko ulikuwa mchache, kwa sababu unapumzika tarehe 1 lakini tarehe 12 unatakiwa uko Dar es Salaam. Kumhold tena mchezaji kwa siku 4 ina maana umempunguzia muda wake wa mapumziko huo mchache ambao unampa. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba tunakuja Misri na decision ishafanyika kwenye board kwamba okay fine, timu ya kwenda Misri, sisi kama secretariat tukawa tuna jinsi kikubwa tukahakikisha. Kwa hiyo kabla safari ya kwenda kanda ya Ziwa, kila mmoja ambaye yuko kwenye safari, asiyokuwa kwenye safari, ambao tunakisia anaweza kuwa safari, lazima awe na visa. Awe na visa. Kwa hiyo tulienda mapema kwenye ubalozi wa Egypt nikishirikiana na wenzangu secretariat ofisini kuhakikisha kwamba wanajaza document zote, kuhakikisha zile requirement zote kwa ajili ya visa zinakuwa tayari. Tukapeleka, na kabla hatujarudi kutoka Songea, passport na visa si tulikuwa tayari, passport zote zishakuja na zote zina visa. Kwa kila mmoja kati anapewa passport. Sasa wale ambao walikuwa wanalazimika kusafiri kwa ajili ya kwenda likizo, alikuwa akienda akiwa na visa tayari ya Egypt. Kwa hiyo ile tarehe 12 ilikuwa imeturahisisha, tarehe 12 wanapokuja, tarehe 13, 14 safari kuondoka. Kwa hiyo kama pale pale tukirudi kwenye mwanzo, kwanza kujua timu inataka nini. Ukishajua timu inataka nini, basi unapanga na wewe time frame yako, unakuwa na time frame yako. Kwa hiyo lazima upange time frame yako, lazima ufanye kazi kwa mpangilio. Kufanya tu kwa mazoea kutoka kichwani hivi hauwezi. Kwa hiyo lazima uwe na mpangilio wa kazi kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini katika moja, mbili, tatu, ili moja la umuhimu linahitaji haraka.
Na basi kwa upande mwingine, mazingira ya Afrika kwa upande mwingine yanatofautiana hasa katika chakula. Mnaporatibu shughuli zenu hizi napo, kwa upande wa vyakula, kujua mahitaji wachezaji watakula nini na vitu kama hivyo, hilo nalo mnaliratibu vipi?
Mwanzoni ilikuwa tabu sana Patrick, mwanzoni ilikuwa tabu sana kila tunaposafiri matatizo yamekuwa mengi, yafanya nini. Sasa kama unavyojua kazi ya uratibu ndo kama hivyo, unakwambia unadili na wachezaji, kuna wakati anakwenda kwa mpishi, kienda kwa chef, chef anakwambia mimi ndo chakula nilichokipata hiki ni kwa hivi. Kwa hiyo bado lawama unarudishiwa wewe mratibu kwamba wewe ndo una uwezo kutoka hapo kwenda sokoni kuangalia, lakini ukienda sokoni maharage ambayo unayakuta pale sio yale ambayo Mkude amezoea kuyala. Akila hapo Mkude anaona si maharage. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Tumejaribu kwenda na kasi ile na ukubwa wetu ule. Kwa hiyo kwa sababu tumetembea karibu Afrika mzima, kote tumekwenda. Kwa hiyo tunajua tukisafiri wapi na wapi, nini na nini, hivi havipatikani, na hivi vinaweza vikawanyima wachezaji wetu starehe na raha kutokana na milo iliyozoeleka au vitu ambavyo wamezoea kwenye kula kutokana na ladha na upatikanaji wa chakula sehemu fulani.
Kwa hiyo hatuna budi kujiandaa kutembea navyo vile vitu tunakwenda navyo, na ndio maana toka umekuja hapa leo tuna siku 11 usikii malalamiko ya chakula, kwa sababu vile vyakula vyote vya msingi ambavyo vinahitajika ambavyo wachezaji wetu wanaweza kuvitumia na wamevizoea tunavyo. Kwa hiyo tunakula vyakula vya huku na pale panapohitajika kwa vile vyakula vyetu vinapatikana. Kwa hiyo hilo halina shida. Kwa hiyo kama ni pale pale tu kwamba kujua tunakwenda wapi, timu inahitaji nini, basi ukishakuwa navyo kila kitu kinakuwa rahisi, umerahisisha hiyo.
Na kwa mahitaji ya makocha wanatofautiana bwana Abbas. Makocha nadhani pia nao huwaga wana mahitaji yao. Kwa mfano ukiwa umesema kwamba unaangalia na sio kitu cha mazoea, inabidi kila wakati ubadilike. Makocha wanahitaji labda wakati mwingine kila wakati kuwa na mkutano labda na wachezaji, kuwa na labda chumba maalum ambacho labda wanaweza kanaangalia kile ambacho umekifanya katika mazoezi na gym na vitu kama hivyo. Hilo lipo vipi hapa na kocha mwenyewe analizungumziaje akiwa ndo mara yake ya kwanza kulifundisha Simba?
Hiyo kabla ya kocha, yani ninapokuja kwenye hoteli ya aina yoyote, hoteli ya aina yoyote, hoteli ya aina yoyote, kitu cha kwanza ambacho ili niweze kuchukua hoteli yako iwe na hadhi ya level 5, level 6 na kuendelea, kitu cha kwanza lazima unihakikishie kupata meeting room yenye facilities zote za kutosha, kwa maana itakuwa na projector, itakuwa na kila kitu ambacho kwenye ile meeting room mwalimu akitaka au game analyst akitaka ataweza kufanya kazi zetu sisi bila matatizo yoyote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima nihakikishe kwamba facilities zako za jikoni, kwa maana kitchen, ni za madhubuti. Lakini pili, nipate access ya chef wangu pamoja na daktari wangu kuingia jikoni kwa muda wote ambapo chakula kinaandaliwa, ili kuhakikisha tunapata chakula kutokana na rati yetu na ratiba yetu, kwa sababu vyakula vinabadilika kutokana na aina ya mazoezi na aina ya mwendelezo wa kitu. Tunaenda kwenye mechi, basi tunajua kwamba kuanzia sasa itakuwa chakula fulani, siku moja kabla ya mechi ni vyakula fulani kwenda, siku ya mechi ni vyakula fulani. Kwa hiyo kama tuna access ya mtu kuingia huko na kuweza kusimamia hiko, inaweza tukapata chakula ambacho kinaweza kikaenda kutuharibia katika performance kwa namba moja. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kabla bado tuja decide kuchukua hoteli yako, lazima nihakikishe kwamba hivyo vitu viko proper kwa 100% ndio tunakuja. Aidha mwalimu atakwenda kutumia mkumbi wa mikutano, aidha hatotumia, atafanya mkutano kwenye basi wakati tunakwenda uwanjani. Hiyo kwangu haijalishi, lakini lazima niwe covered kwenye mkutano, kwenye chumba cha mkutano kila siku.
Hiyo kale basi. Lakini tukiongelea hapa ni Egypt na umekuwa katika camps za off season nyingi. Nini unachokiona cha tofauti na camp nyingine ambazo umekuwa kwenye off season?
Ya kimsingi hakuna utofauti sana. Utofauti mkubwa uliokuwepo hapa ni kwamba kwenye kempu hii ni kempu ambayo ni maarufu kwa timu kubwa za michezo. Hicho ndo kikubwa ambacho ni tofauti na ndo kimerahisisha kwa asilimia kubwa mambo yetu sisi kwenda smooth, kwa sababu wafanyakazi wa hoteli, management pamoja na watu wengine wote washazoea timu za mipira zikoje. Na kama juzi umeona yule madam Mr. anasema bwana, nimefly group lako, kumekuja watu kutoka nchi mbalimbali hapa, lakini group lako ni watu wa kimya, watu wasiokuwa na kelele, watu wanaokwenda kwa ratiba. Nina hope kuwa na nyinyi siku nyingine tena. Kwa hiyo hilo imetupunguzia kazi na imekuwa ni tofauti na sehemu zingine, kwa sababu kama leo unaona tayari kuna timu tatu hapa, tuko sisi na timu mbili kutoka Saudi Arabia. Sawa, wote wamekuja kwenye off season kama sisi. Kwa hiyo urahisi wa hapa ni kwamba mahitaji yetu sisi yamekuwa rahisi kwa sababu watu wa hoteli wamezoea kupata timu nyingi. Kwa hiyo hatupi shida sisi tunaposema bwana, okay, tunaenda kwenye recovery. Bwana, tutakuja saa 10:30. Saa 10:30 tutakuta tayari barafu kwenye sauna ziko tayari, sisi tutaenda kufanya recovery. Bwana, tunataka uwanja wetu saa 10:30. Saa 10:30 uwanja unakuwa tayari, japo timu ziko nyingi, lakini wameweza kupanga program nzuri kwa sababu nilivyosema wamezoea. Saa 10:30 huwezi kukuta koni hapo, huwezi kukuta nini, uwanja uko tayari unatusubiri sisi. Tukisema bwana tunakwenda gym saa 2:30, japo timu ziko nyingi, gym kweli kubwa, lakini hatuwezi kufanya timu gym wote na wengine.
Zote.
Kwa lazima tupishane. Kwa tukisema tunakuja saa 2:30, kweli tunakuja saa 2:30 tutakuta gym iko tayari kwa ajili yetu sisi. Hiyo ni tofauti na sehemu zingine, kwa sababu sehemu zingine unaenda gym hoteli unakuta na kuna wateja wengine, wakati gym uko gym ya watu wengine wapo, lakini unajua career ya wachezaji, timu inapokuwepo kuna makelele, utani nini, kwa hiyo una disturb wale wengine. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mtu mwenye busara haipendezi, lakini wachezaji wao ni muda wao. Kwa hiyo huo ni tofauti hapa.
Na camp umeiona hii, moto vipi kwenye camp?
Wachezaji wanajituma sana sana, moto umekuwa ni mkubwa.
Moto ni mkubwa kwa sababu kama unavyofahamu mwalimu mpya, lakini pili kuna maingizo mapya, lakini matokeo yaliyotokea msimu ulioisha kwetu sisi sio mazuri. Kwa hiyo wachezaji wanajua kwamba mwalimu anakuja akiwa na kazi kubwa, hakuna mtu anamfahamu, lakini anayafahamu matokeo ambayo yametokea. Kwa hiyo hatutaka mchezo. Kwa hiyo wachezaji kila mmoja anajaribu kupush kuhakikisha anapata nafasi ya kuanza na kumconvince mwalimu na kuendelea kuwepo kwenye kikosi kwa ajili ya msimu ujao.
Simba Day ya mwaka huu kwa watu waliopo Tanzania wategemee nini baada ya kikosi kutoka katika pre-season Egypt?
Simba Day mwaka huu kama unavyojua Simba hili tamasha 12, hii tamasha 12, alafu Simba kwenye Simba Day kila mwaka linakuwa bomba kubwa, kwa sababu kama unavyofahamu kuna baadhi ya wachezaji bado hawajatangazwa. Kwa hiyo inawezekana ikawa na surprise wakaenda kutangazwa Dar es Salaam kwenye Simba Day. Umeona? Lakini tunapotoka hapa kikosi kiko tayari na hakika tunakwenda kucheza na timu kubwa, lakini watu watahakikisha ukubwa wa Simba kwenye Simba Day. Lazima tushinde mechi ile na tuonyeshe burudani mzuri kwa timu. Kwa hiyo watu wana Simba, wapenzi wanachama wa soka na wapenzi wa soka Tanzania wajiandae. Simba Day mwaka huu si mchezo. Kama anavyosema Mliali, ukisikia mlio ujue sindano imeingia.
Umaarufu wa Simba uko vipi hapa Egypt?
Mimi imenishangaza kidogo kwa sababu Simba ni maarufu sana Egypt. Lakini niwe mkweli, mimi ni mara yangu ya kwanza kufika Ismailia. Nimefika Egypt mara nyingi sana. Mara yangu ya mwanzo kabisa kufika Egypt ilikuwa mwaka 2001. Baada hapo nimekuwa nikija mwaka jana mara nyingi mara nyingi. Mwaka jana kama sio mwaka juzi, mwaka jana, mwaka juzi wakati tunakuja kucheza mechi na Ahly hapa, ile ya mwisho kwenye group stage ambayo tulifungwa bao 1-0. Tulikaa kule New Cairo, Radisson Hotel. Ni kwa kama kawaida mimi kazi yangu ni kuratibu. Kwa hiyo asubuhi ni kutembea mitaani, kwenye masupermarket, kwenye maduka, masokoni kuangalia vitu ambavyo vinatufanya mahitaji ya siku zile. Kuna siku moja nilikuwa nimeshatoka dukani, niko mimi na mtu mmoja anaitwa Hamisi Mtambo ambaye ni kitimeja yetu na daktari wetu yule ambaye kwa sasa yuko under 20 professional Dr. Gembe. Tulistaajabu sana kwamba Simba ni maarufu sana Egypt kwa sababu kila tunapoingia dukani Simba Tanzania self please, self please, Simba Tanzania, wanabishana wenyewe. This Zamalek, Zamalek, no, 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 Zamalek good. Ah, no, no, no. Ah, no, Zamalek good. Simba Tanzania, Simba. Kwa hiyo umaarufu wa Simba Cairo ni mkubwa sana. Mpaka Dr. Gembe akasema, da, nikirudi safari hii inabidi niache kazi Simba kwa sababu mimi nafanya kazi Simba lakini nakaa Chang'ombe pale, ninapita pale daktari wa Simba zaidi ya miaka 7. Hakuna hata mtu ananiomba nipige picha. Lakini huku watu tu wamenaona wamevaa jezi naomba picha na Waarabu. Ase, Simba ni kubwa sana. Kwa hiyo ukubwa wa Simba nilikuwa naamini ni Cairo. Lakini nimekuja Ismailia nimeshangaa zaidi. Mtu anakuuliza where coming from? Tanzania, Simba. Yaani wewe ukimwambia Tanzania anachokijua yeye Simba.
Ni Simba.
Mpaka watoto wadogo akamwambia yes Simba, hamuelewani Kiarabu hivyo, akamwambia Simba yes, just I'm follow Simba, anakuchukulia simu, anakuonyesha kwamba amefollow Simba kwenye Instagram. Kwa hiyo Simba ni maarufu sana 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 huku Egypt. Kwa hiyo ni staajabu sana kwamba kumbe hata Ismailia Simba inafahamika zaidi. Kwa hiyo hiyo imekuwa ngumu mzuri zaidi na inatupa faraja sisi tunaofanya kazi kwenye Simba kuona kwamba tunafanya kazi sehemu sahihi, na inatupa changamoto kuendelea kujituma zaidi kwamba kumbe tunafanya kazi kwenye sehemu ambayo iko safi na salama na inawezekana zaidi. Kwa hiyo inaweza kuturahisishia hata mambo yetu nje ya kazi.
Naam. Abbas wanasema kwamba wakati mwingine mtu asingojee kusifiwa, lakini wakati mwingine kumsifia mtu kunaruhusiwa. Balozi wa Tanzania nchini Misri Bwana Emmanuel Nchimbi, nikwambie umzungumzie katika safari hii iliyokuja, au kwa kile ambacho amekifanya au kwa mchango ambao ametoa, unaweza ukasema
Kimsingi mimi Balozi Nchimbi kwanza ninamfahamu siku nyingi, lakini kumfahamu kwangu ni kwa ajili ya ni Mtanzania, kumsoma kipindi kile yuko ndo kiongozi wa Umoja wa Vijana CCM, kafanya vitu vingi ambavyo watu wenye rika yetu lazima wamfahamu Nchimbi kwa namna moja au nyingine, lakini sikuwahi kuwa karibu naye, kufanya naye kazi wala kukutana naye wala kujua kama ni mtu wa mpira.
wala kujua kama mtu wa mpira.
Lakini kwenye safari hii nimeamini kwamba ni mtu thabiti na ni kiongozi imara, kwa sababu juzi Nilimpigia simu Brigadier Jenerali wa ni mwambata wa kibalozi wa Misri, sawa, Brigadier Ismail, kumtaarifu ujio wa Pape Sakho akitokea Morocco kuja hapa Misri ambako ametoka kuchukua tuzo ya gol bora.
Goli bora la mwaka uliopita.
Brigadier akasema sawa, ni swala zuri, lakini kama unavyojua protocol, ngoja ni mfahamishe mheshimiwa balozi. Mheshimiwa balozi baada ya kufahamishwa direct, mheshimiwa balozi alinipigia simu akasema basi tuwashukuru sana, ni jambo zuri na sisi tunafika hapa na ninavyokuhakikishia mimi nitakwenda mwenyewe airport kuhakikishia nampokea CEO wako pamoja na mchezaji, amefanya kazi kubwa, amefanya nini, lakini pili, ulinzi huko umeimarishwa, hakutokuwa na tatizo yote, na muda wote tutapata tatizo tujulisheni. Kwa kweli amekuwa msaada mkubwa kwetu, kwa sababu amekuwa akipiga simu na kufollow up kila siku kuangalia, je, leo mmeamkaje? Kuna nini? Kuna chochote mnachokihitaji? Hakuna. Je, tuna kitu chochote cha kufanya kama mheshimiwa balozi? Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema mheshimiwa balozi anafanya kazi nzuri sana, kwa sababu mheshimiwa balozi angeweza kukaa tu kimya kule akijua kwamba Simba wako huku, kwa sababu tushatoa taarifa serikalini na tumekuja huku hatuna tatizo, na anaendelea kufanya kazi yake. Lakini anapoamka asubuhi kukuulizeni kwamba bwana, vipi, mnaendeleaje, kuna chochote nataka kufanya, kuna kitu kifanye vipi, vipi programu ya mazoezi vipi, anataka kujua mpaka programu ya mazoezi. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo mheshimiwa balozi anatuheshimisha na kuweza kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ni kiongozi imara na kiongozi thabiti ambaye anajali maslahi ya wananchi wake, ambao sisi tumekuja hapa, tuko mataifa mbalimbali, lakini tumekuja kama Simba tunawakilisha Tanzania. Yeye ajali, anataka kujua watu wote tuliokuja kwenye msafara huu tuko vipi, tumeamkaje, tunaendelea vipi, tuna shida gani na nini tunaweza tukafanya kutupata msaada haraka. Lakini tunashukuru mpaka sasa hivi hatujapata changamoto yoyote, lakini ile kutufariji na asubuhi kutuamka na kutuuliza kuna nini inatupa changamoto, nguvu kutuonyesha kwamba hata tutapopata tatizo basi tuna mtu ambaye dakika yote anaweza kututatua matatizo yetu na tutakaa hapa kwa rahisi na salama mpaka siku tunaondoka.
Hapa Ismailia, wewe uliniamsha siku moja ukaniambia, "Bwana Nyembera, hem, njoo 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 haraka hapa. Kuna watoto hata kuongea wajui, lakini tayari washaanza kuchezeshwa mpira." Sasa nianze na la kwanza, matokeo ambayo tunaita ni pre-match, sio matokeo ya kuhitaji kusifika sana au nini, lakini coordination ya mwalimu katika mechi Ismailia na mechi nyingine ambazo tumecheza hapa.
Kimsingi kuna ugonjwa mmoja ambao umeingia kwa Tanzania ambao kimsingi tusipoacha huo tunakwenda pabaya sana. Tunahitaji kushindana kwa kila kitu. Hili ni ugonjwa mbaya sana, lakini mbaya zaidi wa wapenzi, wanachama, wanashabiki wa soka wa Tanzania hawajajua na hawataki kujua. Wanataka kushindana kwa kila kitu, vilivyokuwa na msingi na visivyokuwa na msingi. Kwa maana ya kukuza mpira wetu wa Tanzania, kuna baadhi ya vitu visivyokuwa vya msingi tunatakiwa tuachane navyo, tukubaliane kwenye vitu vya msingi na tukubali kutokukubaliana. Kwa hiyo kimsingi hizi ni mechi za majaribio, haijalishi tumeshinda goli 6, haijalishi tumeshinda goli 8. Tunachoangalia ni progress ya mazoezi ya kwenda kwenye msimu ujao. Kama ulivyosema kuna maingizo kadhaa mapya. Kwa kuangalia, je, anapocheza Phil ana fiti na Kapama? Kafama ana fiti na mfumo wa mwalimu wetu aliokuja? Je, Abu Kiombo mikimbio yake iko sawa sawa pamoja na Enonga? Haya ya kufungwa goli 6, goli 8, goli 9, hivyo ni vitu ambavyo havina msingi kwenye maandalizi ya pre-season. Kimsingi tupate ule msingi ambao wa kwenda kuanzia na kwenda kumalizia. Hili ndio kitu cha msingi zaidi kwenye pre-season tunachoangalia. Lakini pili, kuangalia utimamu wa mwili, kwa sababu hiki ndio kipindi pekee ambacho tunaweza tukafanya mazoezi ya nguvu kwa ajili ya kuweka utimamu wa mwili sawa. Ligi itapoanza, pana ligi, pana kombe la FA, kuna Champions League, pana safari, hauwezi kupata muda wa kuweza kufanya mazoezi twice tena kwa nguvu namna hiyo. Ukasema leo nakwenda gym, ukakamua, na jioni ukaja uwanjani ukakamua kwa kiasi kile kile. Kwa maana yake hata utimamu wa mwili unakuwa unapungua. Kwa hiyo sasa ni bora sasa hivi ukamlisha huyu ng'ombe akashiba ndindindi, pindi anapoanza kupata malisho tofauti anapungua, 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 lakini unakipata kile unachokihitaji, unazidisha kidogo, una boost kidogo, una boost kidogo, unajikuta unamaliza msimu vizuri. Kwa sababu ukikosa maandalizi mazuri kwenye kipindi hiki ndio matatizo unakutana nayo, kufanya vibaya, wachezaji kuchoka, injury haziishi, lakini yote ni maandalizi.
Kishaandaa wachezaji saizi wakawa wako timamu, unapunguza uwezekano wa kupata injury kwa kiasi kikubwa, unapunguza uwezekano wa watu kuchoka, kwa sababu mtu kama yuko fiti atachoka. Akichoka mwili na akili inachoka. Ikichoka na akili ndipo hapo unaposababisha kwamba hapa naweka mpira narudisha mguu, injury imesababishwa hapo. Mtu anakaa nje miezi miwili, miezi mitatu. Anaporudi kwa sababu muda mrefu hajacheza, anataka kuwa sawa na wenzie, kitu ambacho hakiwezi. Spidi anayoanza nayo ni kubwa kwa sababu muda wa kurecover haupo wa kutosha. Kwa hiyo huku tunachoangalia ni hiyo kwamba yale mazoezi ambayo tunawafanya na kuwafidi, wanayachukua, wanaingiza, yanajenga. Haya matokeo ya goli 6, goli 8 yasikutishe sana, lakini kwa maana tunaangalia procession za hivyo vitu vya kuonekana hapo. Kwenye
Ila biliani itakuwepo mwaka huu
baya sana. Baya sana. Baya sana. Kwenye swali lako la pili,
kwa wale watoto ambao tumeona yani mfumo ambao wanatumia
ya kimsingi kama tunahitaji kupata matokeo mazuri, kama tunahitaji kupata matokeo mazuri, lazima tuje kujifunza. Kama Ulaya ni mbali, basi tuje kujifunza kwa wenzetu Egypt.
hapa hapa tu.
Hapa hapa sio mbali. Sasa hivi naongea na wewe ni saa 4:05. Lakini unaona uwanjani hamna mtoto mwenye miaka 12 hapa. Hao wote ni miaka 11 kushuka chini. Lakini ukiangalia discipline yao ya uchezaji, discipline yao ya uchezaji hapa unapata picha kwamba watoto hao watapofikia miaka 18 ni hatari. Sawa? Lakini sio hivyo. Sio hivyo, kesho ni siku ya shule. Lakini hao wametenga baada ya kutoka shule muda wao na muda huu wa kuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo discipline ya wachezaji ilianzia hapa, wameanza hapa, watakwenda nayo, naamini hii wataendelea nayo, wataendelea nayo. Katika hao waliokuwepo hapa, taifa haliwezi kukosa watu watatu wanne ambao kesho wakuja kuisaidia taifa. Lakini je, hizi timu za Misri wakipata watoto hawa tuko nao sawa sisi?
Huyo ni Abass Selemani Ali, Abasi Ali Suleiman ukitaka kumuita Gaza au Gascoigne, enzi zake akipiga mpira kisawasawa. Lakini kwa sasa yeye ndo mratibu wa timu ya Simba ambaye anajua katika mpangilio ule wakiwa na management, Simba iende wapi, ikae wapi, na eneo gani ambalo litawafaa kuweza kukaa bila bugdha yoyote na kuhakikisha matokeo ya kimataifa na ya nyumbani yanazidi kwenda vema. Hiyo ni awamu ya kwanza. Tunaenda katika mapumziko. Tukirudi, tutarudi na mtu mwingine muhimu sana katika Simba ambaye yeye shughuli yake ni nzito kweli kweli. Ni nani huyo na anafanya nini? Usiende popote, endelea kuangalia Wednesday Night Live. Lengo ya pili ya Wednesday Night Live, kama ambavyo nimekuambia kwamba tuko hapa Ismailia, Misri, katika eneo ambalo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweka kambi yao. Mwanzoni kabisa tuliongea na mratibu Abass Ali Selemani, lakini sasa hivi tunaye mtu maalum kabisa ambaye yeye bila yeye na uhakika kabisa mambo mengine hayaendelei, ingawa watu wengi hawajui umuhimu wa mtu kama huyo. Yeye ni nani na anafanya nini katika klabu ya Simba? Ninaye hapa kit manager wa Simba Khamis Mtambo, ambaye leo hii basi kwa namna pekee tupo naye katika kipindi hiki cha Wednesday Night Live tukiwa tunaelekea katika siku ambayo timu hii itakuwa inaendelea na kambi yake hapa Misri. Kwanza kabisa Mtambo, karibu sana.
Asante Bwana Nyembera.
Najua muda mrefu nilikuwa nikutafuta, lakini muda wa kukupata umekuwa mgumu kutokana na majukumu yako.
Nashukuru, nafikiri leo umenipata.
Safi kabisa. Mtambo, hamna kitu kinachoanzaga kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, lakini naamini kwamba katika makuzi watu wanafikiria kucheza mpira, watu wanafikiria kuwa makocha na vitu kama hivyo, ila wewe umeenda katika sehemu ambayo ni muhimu sana katika vilabu vyetu, utunzaji wa vifaa, kit manager.
Sahihi. Sahihi.
Hii shughuli uliamua mwenyewe au ulianzaje Mtambo?
Ni kweli umeniuliza swali zuri, lakini kwamba ambacho kwamba naweza nikasema kwamba namshukuru sana Bwana Abasi Ali ambaye ni mratibu na ambaye mimi na yeye tuna historia moja ambayo ni nzuri sana, kwamba wote tuliingia mwaka mmoja katika hii timu ya Simba na pre-season yetu ya kwanza ilikuwa ni Lushoto. Kwa hiyo bahati nzuri baada ya yeye kumkuta hapa na kwa kuwa yeye alishawahi fanya hizi kazi kipindi cha nyuma ambayo naifanya mimi sasa hivi. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mwalimu wa kuniongoza mimi kwamba inatakiwa nifanye nini.
Na nashukuru kwa muda mfupi sana nikawa tayari nimeshaanza kuelewa na kujua majukumu yangu ni nini.
Kukuwa na majukumu katika klabu kama ya Simba, na unaponitajia hapo ni Simba ambayo ilikuwa bado haipo katika transformation. Ni Simba ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa na wanachama Friends of Simba, ikiwa inaongozwa kwa njia zile ambazo zilikuwa ni zamani. Uliwezaje kupita Mtambo? Uliwezaje kufanikiwa kuanza hiyo shughuli baada ya kuishika, yani kuweza kupewa majukumu hayo ya kutunza vifaa?
Nashukuru kwanza, nafikiri moja ni uaminifu wangu kuweza kujituma, na mbili ni juhudi yangu katika kazi. Bwana Patrick, ambacho naweza nikakwambia hata wewe katika kazi yako, ogopa sana kama unapokwenda unafanya kazi katika taasisi yoyote au katika kampuni yoyote, kuitwa neno mzembe. Likwepe sana hilo neno. Kwa hiyo mimi sikutaka ile neno kwamba lije linikute. Kwa hiyo nikaa naangalia muda fulani majukumu yangu ni nini, muda fulani majukumu yangu ni nini. Na ndio maana nikaweza kufanikiwa kwa muda mfupi.
Sasa tukienda tukiangalia hii wanasema transformation, yani tumetoka katika maeneo tofauti na mpira wa Tanzania tunauona thamani yake inavyopanda, wachezaji wa kigeni wanakuja na kila mtu anakuja na tabia yake na vitu kama hivyo. Kwako wewe sasa, toka ulivyoanza shughuli hii ya kit manager mpaka leo hii tunaongea, ni yapi ambayo umeyapitia ambayo yalikuwa yana ugumu, lakini mpaka kuja kufikia sasa hivi mabadiliko yamezidi kufanya kwamba kazi yako inakuwa inafanyika kwa weledi na urahisi zaidi?
Ndio kama nilivyoongea mwanzo kwamba moja ni kutambua majukumu yako katika nafasi ambayo upo. Kwamba kwa mfano ukija katika nafasi ambayo nipo mimi, unakuta kwamba swala ambalo unaweza kwamba inatakiwa uwe makini sana ni kwamba hasa kwenye swala la issue ya jezi. Unapokuja unaletewa jezi ambazo zinakuwa kwamba zitakazotumika katika mechi au zitakazotumika katika timu inapokuwa inakwenda inafanya mazoezi au vifaa vya kushindia mnapokuwa mpo camp. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uangalie katika hivyo vifaa ambavyo utapewa. Kwamba moja, nembo ya timu ipo. Mbili, wadhamini wote wapo. Kishaona hivyo vitu vimesha kwenda vimetimia, basi pale una uhuru wa kwenda kugawa hivyo vifaa kwa wachezaji na kwa watu wa technical bench ambao mko nao pale kambini. Na hata kazi halikadhalika unakwenda kwenye jezi, unakwenda unaikagua, unaiangalia, je, hii jezi imetimia vitu vyote ambavyo vinatakiwa viwepo? Kama imetimia, basi unajua hii jezi inafaa kwenda kuchezea mechi.
Okay. Sisi Azam TV tunaonyesha mechi za ligi na ni wadhamini wa ligi, na msimu mzima uliopita mimi, Ali Mayai, Ali Kamwe, Dominic Salamba, Gifti, James Samuel, Rashid, wengi tumekuwa tukiona kitu kimoja tu kwamba kuna timu nyingi sana tunazisikia zimepata udhamini, lakini zinapokuwa zinaingia kwenye mechi wachezaji wanakuwa wamevaa tofauti kabisa.
Kwenye mechi.
Ni utaratibu gani ambao, na nadhani pia unaweza kuwa unasaidia wengine, utaratibu gani ambao mnautumia kuhakikisha kwamba kitu hiki au wote wanakuwa wamevaa hivi, na mnahakikishaje? Maanake tabia watu zinatofautiana, mtu anaweza akaamua tu akavaa cha kwake anachokitaka.
Ni sahihi na umeuliza swali zuri. Mnapokuwa mpo kwenye mechi, kitu ambacho inatakiwa uwe wa kwanza kukagua ni pale mnapokuwa mko vyumbani. Wakati timu zinatakiwa ziende kwenye mchezo, unakwenda unaangalia, je, soksi ambayo ameivaa ndio hii niliyoonyesha kwenye pre-match? Handband aliyovaa ya captain kwamba je, ndio hii ambayo nimeonyesha kule? Hali kadhalika unakwenda na makipa na wenyewe, soksi je ni zenyewe na jezi je ni zenyewe? Basi ukishajiridhisha vile, ukiona kwamba viko sahihi, kwa hiyo na wewe pale unakuwa una ruksa hata kuwaruhusu huyo mchezaji kwamba aende kwenye mechi akacheze. Na anapokuwa yupo pale uwanjani anakwenda anacheza mechi, lakini wakati huo mimi tayari nakuwa nina jezi za akiba ndani kwamba lolote litakaloweza kutokea kwamba nina uwezo wa haraka sana kumbadilishia kumpa nyingine. Kwa hiyo utapomwona mchezaji wa Simba anacheza pale uwanjani, usitegemee kwamba ndio jezi ile ile ambayo iko pale uwanjani. Ninakuwa na jezi ya akiba, ninakuwa na soksi za akiba, ninakuwa na handband ya akiba kwamba ile inaweza ikawa bado umevutana imekwenda imechanika, kwamba muda ule naweza nikambadilishia nyingine.
Bwana ni pakubwa sana. Na katika hii shughuli yako pia inahusiana pia na mambo ya viatu kuviangalia wakati vimeletwa, au ushauri kwa wachezaji aina ya kiatu kwa aina ya uwanja ambao mnakuwa mmeenda kuangalia.
Sawa, Ukija kwa swala la viatu, unaweza ukakuta kwamba labda yule mtu ambaye anagawa vifaa ambaye ndio ameingia mkataba na klabu akileta, unakwenda unagawia kwa kila mchezaji, unampa cha kwake. Kwa mfano unaweza kukuta wanaweza kuleta raba za kuvaa katika safari, na wakati huo unakuwa tayari mimi ninakuwa na orodha ya wachezaji wote saizi za viatu wanazovaa mpaka technical bench. Kwa hiyo napokuwa nampelekea oda yule mdhamini ambaye anatoa vile vifaa, nakuwa nimeshampelekea majina ya mtu, kila mtu na saizi ya kiatu anachovaa. Ukija hali kadhalika mpaka hata labda jezi, najua kwamba huyu mchezaji fulani jezi yake ambayo anavaa ni small, huyu ni medium, huyu ni large. Hali kadhalika bukta nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo matokeo yake utakuta kwamba mpaka vile vifaa vinapokuwa vimekuja vimefika, kwamba hautasumbuka. Unajua medium wako wangapi wanaovaa jezi, small wako wangapi. Kwa hiyo utakapokuwa umewaita kuwakusanya pale katika kuanza kuwagawia vile vifaa vyao, unakwenda unaangalia hata kwenye kitabu chako cha kumbukumbu ambacho ulikuwa umeandika kile. Kwa hiyo unakuta kwamba Peter Banda small anavaa full, kiatu anavaa labda namba 38. Kwa hiyo unampa.
Haya mambo ni mazito hayo. Lakini sasa Mtambo, labda kwangu mimi ambaye nataka kufahamu na nazungumzia kwa sababu nimekuwa nikikufuatilia tokea nikiwa hapa kabla hatujafanya mahojiano haya. Jukumu lako kwa siku ni nini? Nini ambacho unakisimamia kwa siku nzima kwa wakati huu kama pre-season?
Kitu ambacho nakisimamia kwa kipindi hiki ambacho tupo hapa katika pre-season, kwanza moja, natakiwa nijue ratiba ya mazoezi ni mara ngapi kwa siku. Kwa hiyo kama najua kwamba ratiba ya mazoezi ya asubuhi itakuwa labda ni saa 2, nusu saa kabla natakiwa mimi nimeshafika katika uwanja. Jioni kama mazoezi yatakuwa saa 10 kamili yanaanza, ina maana saa 9:30 mimi niwe niko hapa. Kwa hiyo mwalimu anapokuja au walimu wanapokuwa wamekuja mpaka hapa uwanjani, wanakuta mimi tumeshafika, tunaanza kushirikiana kupanga vitu. Kwa hiyo mpaka timu wachezaji wanakuja hapa, kwamba muda huo unakuwa umefika ni kuanza maombi na kuanza kufanya mazoezi.
Okay. Na umezungumzia walimu kufika na kupanga vitu. Nimeona kuna utaratibu tofauti tofauti na timu tofauti tofauti. Kila timu labda ina utaratibu wake kutokana na jinsi inavyofanya. Lakini wewe umezungumzia nusu saa kabla kufika hapa na kwa uwanjani. Na baada ya mazoezi, nini ambacho unakifanya wewe kabla au wachezaji kabla hawajaondoka na wachezaji wakishaondoka uwanjani?
Kwamba kikubwa ni kuhakikisha, je, vifaa ambavyo nilikuwa nimekuja navyo vimetimia? Unaweza kukuta amekuja na mipira 40, je, ipo yote 40? Anaweza akaleta labda hata pea 4 za special kwa ajili ya wachezaji, na sisi technical bench inaweza zikawa 4, lakini kwamba kwa asilimia kubwa wachezaji ambaye anawasimamia yale mavazi ni captain wao, kwamba leo tutavaa hivi, kesho tutavaa hivi na kesho tutavaa hivi. Na ukija kwenye technical bench, ina maana mimi ndo ambaye nahusika kule. Kwa hiyo kwamba tutapokuwa labda tumekwenda kwenye chakula kama unavyozungumzia, technical bench pamoja na wachezaji, nitakapoona kwamba labda mchezaji amevaa tofauti, mimi mtu wa kwanza namuita captain, bwana, mchezaji wako ambaye unamtakiwa wewe muongoze amevaa tofauti na wengine, kwa hiyo naomba aondoke aende akabadilisha arudi, kwa hiyo uniform anayo na nina uhakika nilimgawia. Kweli captain anakwenda anamuondoa. Na ukija kwa sisi technical bench, napomuona labda mwenzangu naye yuko tofauti, nitamwambia,
Kwa sababu unahusika moja kwa moja.
nahusika moja kwa moja, ndio idara yangu, kwa sababu kwamba hata mabosi wakija au hata kama labda nani atakuja, ataona kwamba hawa hii timu mbona inakuwa kama timu ya wavuvi, lakini wakati hii ni timu kubwa. Sasa je, ni nani ambaye anapaswa kwamba awe mkali na ni nani ambaye anatakiwa awe mwangalizi? Inabidi kwamba mimi ambaye ndio nahusika na vifaa, inabidi lazima niwe mwangalizi kwa technical bench pamoja na wachezaji. Kwa hiyo hata kama captain alikuwa hajamuona mchezaji amevaa tofauti, lakini mimi inabidi niwe lazima wa kwanza kuhakiki kwamba je, wale wote wako sawa?
Mtambo, hizi hazikupi changamoto? Maanake najua wana michezo damu zinachemka dakika yoyote. Changamoto gani unazokutana nazo au ambazo unadhani kwamba kit managers wengi wanakumbana nazo?
Changamoto huwa hazikosekani, lakini kwamba ni wewe kusimama katika ukweli, kuto kuweza kuyumba, kiasi kwamba hata yule ambaye unakwenda unamueleza anaona kwamba huyu jamaa hili ambalo ananiambia yuko sahihi kweli, mimi nimekosea.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akashindwa hata kwamba kukuletea hata ubishi wowote ule au changamoto yoyote ile.
Timu inavyosafiri hivi, najua tumetoka Tanzania mpaka kufika huku, vifaa hivi unahakiki vipi vyote hivi vimeingia kwa namna hii na kuweza kuvipitisha mpaka kuweza kufika katika eneo husika, wakati wewe na wengine wanaohusika kwa shughuli hizo kuweza kuhakikisha kwamba vitu hivi vimefika na vitatumika kwa ajili ya timu yetu
Ni sahihi, kwa sababu kwa muda ambao nipo mpaka leo katika timu ya Simba karibu ni msimu wa 8 huu. Kwa hiyo kwamba nina uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo hata tunapokwenda pre-season yoyote najua kabisa ni kifaa gani ambacho kinatakiwa kwenda nacho kule. Nitajua kwamba inahitajika koni, zinahitajika sijui nini. Yaani kwamba kile kifaa ambacho kinahitajika kule nitajua ni kifaa gani ambacho kinahitajika
kwa muda wenyewe.
kwa muda wenyewe. Na hata ambapo labda tunakuwa tumerudi nyumbani, tupo katika mechi za kawaida, tunaposafiri kwenda mikoani, labda naweza nikamfuata kocha nikamuuliza, bana tunakwenda Mwanza, je, unanishauri ni vifaa gani na vifaa gani nibebe? Kwa hiyo atanipa orodha na mimi nakwenda kwenye store yangu nabeba vile ambavyo tumekwenda navyo kule. Kwa hiyo hata kama tukifika kule, kama yeye kulikuwa kuna kitu atakuwa anakihitaji, namwambia hapana, orodha ulionipa ni hapa. Anaangalia nakuta hakipo. Kwa hiyo hapo tena mimi sipo kwenye lawama na yeye.
Mtambo, Simba inasafiri. Simba ni timu kubwa sana. Nilikuwa naongea hapa katika angu ya kwanza na Abbas. Mimi nifika Ismailia nimekuwa ni shuhuda watoto na watu wengi sana wakiniona na mimi wanajua na mimi mchezaji, wanaomba jezi. Hii kuombwa jezi au watu kuwa na matamanio na jezi, Mtambo, unadili nao vipi hili? Au unadhani kwamba sasa wewe ukirudi nyumbani viongozi utawashauri nini kuhusiana na haya masuala ya jezi? Kuna watu na mahitaji makubwa sana ya jezi ya Simba.
Ni sahihi. Na kwa sasa hivi katika nchi ya Afrika nyingi, bara letu la Afrika, Simba imepanuka sana na ni nchi nyingi sana wanaijua.
Ni bara letu la Afrika.
Kwamba afadhali wewe umekuja umeizungumzia Simba katika mji wa Misri ambao tupo hapa Ismailia, lakini mimi nakumbuka hata katika nchi za nje ambazo tumekwenda kucheza mashindano ya kimataifa, nimeshaombwa sana jezi na nimeshaambiwa sana kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa mfano tumekwenda Botswana kwenda kucheza na wale Galaxy. Kuna jamaa akaja akanifuata ananiambia, anasema Simba katika Afrika ni timu kubwa mno. Nikamwambia ni kweli,
Naomba jezi.
ninaomba jezi. Nikamwambia sawa, haina shida. Bahati nzuri nilikuwa nimekwenda na fulana yangu ya msimu uliopita. Ndio ambayo nikawa nimekwenda nimempa. Nikamwambia njoo hotelini, akaja hotelini nikawa nimempa. Kwamba moja nikawa najua kwamba nitapokuwa nimempa ile fulana amekwenda amevaa, ni bado anaitangaza timu yangu ya Simba, kwa sababu nembo itakuwa inaonekana katika ile t-shirt. Pili, tumekwenda Zambia kucheza na wale Red nani wale?
Abbas.
Red Arrows. Kuna jamaa amekuja amenifuata ananiambia Simba ya Tanzania ni timu kubwa, angalia hapa mmekuja na basi. Alafu isitoshe huwa na beti. Simba imenipa sana hela. Na nilichokuja kushangaa zaidi bwana Patrick, yule jamaa alichokuja kuniambia, ananiambia mechi ya kwanza nyie mnaanza ligi mmecheza Musoma, kitu ambacho ni sahihi. Nikaona kwamba kweli huyu mfuatiliaji wa hii timu.
Mfuatilie.
Nikamwambia bwana, unachoongea kaka ni kweli. Sasa Simba ni timu kubwa mno na inanipa sana hela. Akaanza kunitajia mlolongo wa mechi zote za Simba alizocheza, tulizocheza na tumeshinda.
Mtambo, tunaangalia hapa changamoto, lakini pia ni nimeongelea kwa upande wako. Wewe unakaa pia na kit managers wengine katika ligi na najua ligi yetu msimu karibia unaanza. Unadhani wanaweza kufanya nini kukabiliana, kwa sababu timu zinatofautiana yale kiuchumi na vitu vinginevyo, lakini nini ambacho wanaweza kufanya kikawasaidia hata kama kwa kile walichonacho basi kuwe kuna uniform na timu ikiingia inajulikana hii ni Nyembera team, hii ni Mtambo's team, bila kuwepo na michanganyiko na mikanganyiko katika timu.
Unachoongea ni sahihi. Kwanza moja, katika timu zote zinazocheza ligi kuu ya Tanzania mpaka ligi daraja ya kwanza, mimi na jamaa mmoja ambaye ni kit manager wa timu ya KMC Tostao tulianzisha grupu la makiti manager wa ligi kuu na wote tupo, na bahati nzuri tulikuwa tumemuingiza, kuna mzee mmoja yuko TFF pale.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba unakuta kwamba hata tunapokwenda kwenye pre-match kunakuwa na changamoto sana, na changamoto ambazo naziona pale kwa timu hizo zingine ambazo tunakuwa tupo pale, baada ya kikao kile cha pre-match, baadaye nakwenda nawaambia, unakuta kit manager amekuja pale kwenye pre-match anakwenda anaonyesha vifaa, socks imekatwa. Ndio anatakiwa ichezwe ile socks ambayo imekatwa. Nikamwambia hapana, jitahidi. Nikamwambia mimi Simba pale, Yaani jezi unayoiona inaonyesha kwenye pre-match sio jezi ambayo ndio mchezaji anaenda kuchezea. Yaani hii jezi ni special kwa ajili ya kazi hiyo tu kuonyesha. Iwe nyeupe iwe nyekundu.
Haivaliwi hiyo.
Hiyo haivaliwi. Socks inayokuja naionyesha hapa ni socks ambayo ni special, ipo kwa ajili ya kazi hiyo. Bibs ambayo nakuja naionyesha hapa kama ndio watavaa wachezaji wa akiba ni bibs ambayo ipo special, sio kwamba ambayo inakwenda inavaliwa uwanjani. Kwa hiyo vifaa ninavyokuja navyo hapa kuja kuvionyesha sio vifaa ambavyo vinakwenda kutumika kwenye mechi,
Na alikuwa wanakuelewa katika hilo.
na wananielewa.
Lakini wao unakuta wanakuwa na changamoto gani? Kwa nini wanakuja? Ni kwamba wanakosa wadhamini au inakuwaje wanakuja na vifaa ambavyo vinachezwa kwenye mechi
Sijajua uongozi wa hizo timu zingine kwamba labda wako vipi userious na hilo jambo.
kabisa? Sasa na hili lingine ambalo watu wanajiuliza Mtambo, kwamba unakuta watu wamevaa uniform lakini mtu anashuka labda kwenye basi amevaa kofia yake ya Nike, Adidas au kofia nyingine, wakati unakuta labda timu tayari inamdhamini na ametoa vifaa vyote hivyo, lakini wanakuwa na vifaa vyao wenyewe vya ziada wanakuwa navyo. Au unakuta kwamba timu inashuka, wengine wamevaa raba, wengine wamevaa sandals, ingawa ni za timu, lakini wengine wana raba, wengine wana sandals. Hiyo inakuwa ni kwamba mnaiweka kwenye uniformity au inakuwa ni kwamba kuna mchezaji anaamua tu kitu ambacho wenzake ambacho hakijaamuliwa?
Hapana, lile linakuwa ni kosa, na hata kama tukimuona huyo mchezaji huwa tunamwambia. Kwa mfano unakuta Vunja Bei anakuwa ameleta raba ambazo kwamba timu inapotoka kambini kwenda uwanjani kwamba inatakiwa mvae hivi, na kofia bahati nzuri alitoa. Kwa hiyo kwamba hata hilo tulijaribu sana kuwapigia kelele kwamba lazima mvae.
Ndio. Kama unataka kuvaa kofia basi vae.
Kama unataka kuvaa kofia vaa hiyo, lakini kwamba unapokuwa nje ya Simba vaa chochote, lakini hapa fata sheria ambazo zipo kwenye timu.
Vaa chochote.
Kwa hiyo sheria msitake kwamba mtake kwenda kuziamini sheria za uwanjani tu, lakini sheria za huku kambini eti kwamba msiziamini au msiziogope. Inabidi lazima nazo mziogope,
Ndio.
kwa sababu kwamba mchezaji anaweza akaona kwamba labda sheria ambayo inambana sana labda ni uwanjani, kwamba najua hapa nitapigwa kadi, nitafanya nini, kwamba labda sijui labda nimevaa tight ovyo au nimefanya nini.
Na labda Mtambo nikuulize kitu kingine. Huwa kuna mafunzo makocha, tunaangalia pia TASMA kwa madaktari nao waga wana nani zao wakati kabla ligi haijaanza. Kit managers nyinyi, nini ambacho labda federation inakifanya kwenu? Huwa mnakuwa na jambo ambalo mnafanyiwa kabla ya msimu wa ligi kuanza, au tunakwenda hivyo mradi kila timu iweze kukaa na kit manager wake na kumwendeleza?
Nafikiri hilo ndo ambalo katika ile swala ambalo nimekuambia sasa hivi tuna grupu letu, ndo kitu ambacho nakwenda tunakipigania sana, kwamba nataka TFF watupe kozi, na hiyo kozi iwe timu inayoshiriki ligi daraja ya kwanza kit manager na ligi kuu, hata ligi daraja ya pili, yani wote twende. Lakini ambacho tukawa tumekaa tumejadili katika ile grupu letu la makiti manager ni kwamba hata kama itakuwepo hiyo kozi basi iwe kwa kanda. Haiwezekani mtu wa Musoma aje Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa watakutana sehemu fulani, na baadhi ya mikoa ambayo iko sehemu hii watakutana sehemu hii, na watu wa Dar es Salaam hapo watakutana Morogoro. Lakini kwamba sio hilo tu ambalo kwamba tulikuwa tumekaa tumejadili kwamba hilo tulikuwa tumemwomba Mzee Kanuti ndio kwamba atufikishie kule.
Ndio.
Lakini sio hilo tu kwamba nikakuta kwamba hata mle kwenye group kuna changamoto nyingi sana, wenzangu wanakwenda wanalalamika, wanasema sisi makiti manager ndio ambao tunapendezesha wachezaji uwanjani pamoja na technical bench. Lakini unakuta mwisho wa msimu anakwenda anachukuliwa mchezaji ndio mchezaji bora, kocha bora. Makiti manager sisi tunasaulika kwamba na hili tulipiganie liende.
Sawa sawa. Kwamba ya ile mafanikio ambayo anayaona pale kit manager anahusika.
Kit manager anahusika kwamba unapomuona mchezaji uwanjani ni nani aliyemwandaa?
Ndio.
Ni kit manager. Kwa hiyo kwa nini sisi hatuingizwi kwenye tunzo zozote?
Ndio.
Kwa basi sawa, hilo tutajitahidi tulifikisha, na bahati nzuri tukaonana na mzee Kanuti tukamwambia, akasema basi sawa, na mimi nitalifikisha, lakini hatujajua kama amelifikisha au hajalifikisha. Kwa hiyo lakini madam leo nimepata fursa ya kuongea, nafikiri wakubwa watanisikia, watakaa chini, watalifanyia kazi, na wao ni watu waungwana na ni wasikivu, viongozi wetu wa mpira.
Tupata fursa hii.
Sidhani kama wanaweza wakaliacha.
Unapotoka katika nchi kama hizo, umeenda kimataifa, Simba imeshiriki kimataifa miaka 4 mfululizo. Nini unachojifunza kama kit manager wa timu kubwa ambazo mnakuwa mmeweka camp katika miji yao, au timu rafiki Katika miji mnavyoenda? Maana najua hapa Egypt mna timu rafiki, Morocco mna timu rafiki, South Africa, maeneo yote mna timu rafiki.
Moja nilichojifunza kwa makitimeja wa hizo timu ambazo tunakwenda tunacheza nao huko nje, kwamba moja, wana upendo sana ushirikiano kwa timu ngeni ambayo mnakwenda mnacheza nayo. Uwezi ukaenda ukamweleza kitu kwamba ukakuta amekutupa, atakusikiliza na atakusaidia. Na ndio maana kwamba mimi nilivyokuwa nimekuja nimeligundua hilo, ndio maana nikaja nikamshawishi Tosta yule kiti maneja KMC kwamba bana, hebu tuunde umoja huu, na bahati nzuri wakawa wameitikia wote. Kwa hiyo tumefanikiwa kuunda umoja ule. Na pili, kikubwa ambacho nimejifunza katika mashindano ya kimataifa, tunapokwenda tunacheza katika ile ligi, tofauti na ligi ya kwetu. Ligi ya kwetu unakuta kwamba inatokea hilo swala ambalo nitalizungumza hapa, labda ni kwa mechi moja tu, kwamba labda ni Simba na Yanga zinacheza, unatakiwa kiti manager ufike pale uwanjani saa 6 kwa ajili ya kwenda kuweka jezi wa shuti. Lakini kwa mechi za kimataifa, iwe shirikisho iwe klabu bingwa, ni lazima utangulie uende ukaweke vile vifaa.
Watu wanasema hapa wanaogopa mambo okay, kama unapuliziwa.
Hapana. Sasa kama wanasema kwamba watu watakwenda watapulizia, ina maana kwamba timu imeshaniamini mimi kwamba nitangulie niende nikaweke vile vifaa, na mimi nitakuwepo katika vile vifaa pale katika vile vyumba. Kwa hiyo lile nalo ni jambo zuri kiasi kwamba nafikiri kwamba kwa swala lile hata nyinyi mnapokuja kushuti pale, mnakuja mnaangalia, kuna vitu ambavyo vinakwenda inawasaidia katika majukumu yenu ya kazi.
Kabisa.
Ni sahihi eh?
Kabisa, uko sahihi kabisa.
Eh. Kwa hiyo ni hicho tu.
Namna ambacho kinatuuma kama vile kukuta kwamba tunaenda tunakuta jezi hamna, wakati kile ni kitu kimoja hapo kinachopendezesha ya mpira wenyewe.
Na ndio maendeleo sasa hivi ya mpira, ya mpira wenyewe.
Naam. Labda neno moja Mtambo kwa watazamaji na wapenzi wa Simba leo hii kwa fursa iliyopata kwa Azam TV wakati tukielekea msimu ujao, lakini na kikosi chako. Nasikia mwaka huu mnasema mtapendeza sana.
Ni sahihi. Na sio kupendeza tu, tutanoga sana. Tutanoga sana.
Waambie maanake kuna kunoga, kunoga huko kukupi Mtambo?
Kunoga yani kwamba wale mashabiki watakaokuwa wako majukwani wanaangalia Simba inapocheza, yani kule itakuwa ni chips tu zinaiva.
Cha cha.
Cha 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 cha. Cha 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 cha. Kwa hiyo mwaka huu ni shangwe kubwa sana ipo, kwamba nashukuru viongozi, usajili waliofanya wa maana ni mzuri na sisi tunauona na tunawahakikishia hata mashabiki ambao wako Dar es Salaam kwamba timu ipo. Timu ipo na tuna asilimia kubwa karibu 99 kufanya vizuri tena msimu huu.
Naam, huyo ni Hamisi Mtambo, mtu muhimu, ni kit manager katika timu ya Simba. Na nilikwambia kwamba kuna umaalum katika Wednesday Night Live ya siku hii, hasa kutokana na eneo ambalo tupo, lakini pia kuweza kukaa moja kwa moja katika kambi ya Simba Wekundu wa Msimbazi, nikiwa na kazi maalum kutoka Azam TV kuhakikisha kwamba kila eneo ambalo tupo, kwa wenzangu wengine walioko pale El Gouna, kuna wengine wako pale Avi Kigamboni, kuna wengine wako Zambia, kuna wengine pia ambao wako katika mikoa tofauti, kuweza kuangalia pre-season za timu zetu kuelekea katika msimu mpya wa NBC League. Hii ni Wednesday Night Live straight from Ismailia. Assalamu alaikum.